Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Thomas Kamani atafuatiwa na Mheshimiwa Anatropia Theonest Lwaikila. Mheshimiwa Augustine Vuma Holle ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kwa kunipa fursa ya kuchangia katika wizara hii ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza sana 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 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu tangu aingie madarakani, kati ya vitu ambavyo ameviweka kama ni maeneo yake ya vipaumbele ni katika kuhakikisha kwamba anaifungua nchi yetu kwa wawekezaji wa nje, kuhakikisha anakuza uwekezaji wa ndani na kuhakikisha anakuza diplomasia ya uchumi katika nchi yetu. Lakini pia naomba nitumie fursa hii kuipongeza wizara, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, Katibu Mkuu na watendaji wote wa wizara kwa sababu kazi inayofanyika ni kubwa na matokeo yake tunayaona. Hotuba iliyosomwa ya bajeti ya wizara hii inatia matumaini. Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kuchangia nilivyokuwa nimepanga kuchangia, nimevutiwa sana na mchango aliyoutoa Mheshimiwa Mtenga juu ya changamoto ya viwanda vya chumvi katika mkoa wake wa Mtwara na Lindi, na ningependa tu wakati Mheshimiwa Waziri anakuja kutujibu hapa atueleze nini mkakati wa serikali au serikali na mpango gani katika kucontrol vibali vya uingizaji wa chumvi nchini, kwa sababu tukiacha ili eneo wazi hatuhatarishi tu viwanda hivi, lakini tunahatarisha ajira nyingi sana za vijana.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa kidogo.
Mheshimiwa Ng'wasi Kamani, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Doto Biteko.
Mheshimiwa Spika, pamoja na mchango mzuri wa Mheshimiwa mbunge, ninaomba tu kutoa taarifa kwa msemaji na kwa bunge kwamba vibali vya kuingiza chumvi nchini vilisimamishwa na Waziri wa Viwanda, na sisi Wizara ya Madini tunaotoa vibali toka tumekubaliana na Wizara ya Viwanda kusitisha uingizaji wa chumvi ili tukubaliane namna gani tutumie chumvi ya ndani kabla ya kuagiza ya nje, hatujawahi kutoa kibali chochote na hakuna kibali kinachotolewa hadi sasa. Kwa nilitaka tu wakati anachangia awe na comfort hiyo na bunge liwe na comfort kwamba serikali inafanyia kazi hiyo. Asante sana.
Mheshimiwa Doto Biteko, nilimsikia Mheshimiwa Nyongo akisema 70% ya sukari inaagizwa. Ya chumvi amesema 70%. Wewe unasema haiagizwi kabisa. Yaani mmesitisha uagizaji ama mimi ndo nimechanganya? Si unazungumzia chumvi? Mheshimiwa Nyongo, taarifa uliokuwa unampa Mheshimiwa Mtenga ilikuwa inasema tunaingiza asilimia ngapi? Tunaagiza asilimia ngapi?
Mheshimiwa Spika, ni kwamba mahitaji ya chumvi kwa mwaka Tanzania ni tani 250,000. Tunaingiza 70% ya mahitaji hayo, na wakati nchi ina uwezo wa kuzalisha chumvi tani zaidi ya 300,000 kwa kutumia sosi zote tulizonazo.
Haya, asante sana Mheshimiwa Doto Biteko, hiyo taarifa sasa iko sahihi ili nimuulize sasa yule anapokea taarifa yako kwamba vibali havitolewi na yule anasema 70% inaingia, au ilikuwa inaingia kabla hamjaweka hilo katazo?
Mheshimiwa Spika, kama Mheshimiwa Nyongo nimemwelewa ni kwamba mahitaji ya chumvi ni tani 250,000 ambayo namba imepanda kidogo, lakini sisi tunaagiza chumvi 70% wakati tuna uwezo wa kuzalisha zaidi. Na kwa hiyo Mheshimiwa Nyongo ana justify kwamba hatuna sababu ya kuagiza kwa sababu uwezo wa kuzalisha chumvi ndani ni mkubwa kuliko kuagiza ndani. Na ndicho nilichokuwa natoa taarifa kwa Mheshimiwa Kamani.
Swali langu ni kwamba hiyo 70% tunaingiza ama hatuingizi?
Hiyo 70% ndio tunayo import kwa ajili ya kuja kubrendi chumvi ambayo tunayo ndani, wakati tunayo ndani inayozidi kiwango hicho.
Haya, pengine mwenye hoja ameelewa. Mheshimiwa Ng'wasi Kamani, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa hiyo naipokea, lakini nitumie fursa hii kutoa rai kwa serikali. Kama tayari takwimu zinaonyesha kwamba tuna uwezo wa kuzalisha chumvi ya ndani Kwa kiwango kikubwa hata kuliko kile tunachohitaji katika mahitaji yetu. Naiomba sana serikali, utaratibu huu wa kufuta vibali hivi basi utiliwe mkazo ili viwanda vya ndani vya chumvi vipate kuzalisha na ajira za vijana na kina mama za Watanzania tuendelee kuzilinda. Mheshimiwa Spika, hoja yangu ya kwanza itakuja kwenye swala la chuma. Mheshimiwa Spika, imekuwa miaka mingi sana na wabunge wengi sana wamechangia swala la mradi wa Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Spika, silengi kujadili mradi huo kwa sababu naamini serikali imesikia, inaendelea kulifanyia kazi kwa sababu imekuwa ni jambo la muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka tu serikali itueleze katika nchi yetu Mungu ameibariki na chuma inapatikana sehemu nyingi sana. Na katika taarifa ya Mheshimiwa Waziri ametuonesha kwamba katika mwaka huu wa fedha wana mpango wa kudili na Liganga na Mchuchuma na chuma kilichopo Maganga Matitu. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna chuma kipo Handeni Tanga, kuna chuma kiko Mayamaya Dodoma, kuna chuma kiko maeneo ya Hondusi Morogoro. Lakini wizara haizungumzii mambo haya. Na tunaona kila leo kuna magari ya Dangote yanatoka katika maeneo yale ambako wachimbaji wadogo wadogo wanachimba chuma zinasafirishwa. Sasa serikali nitaomba ije itupe majibu. Je, imekwisha fanya tathmini ya viwango vya chuma vilivyoko katika maeneo haya? Lakini tunapokuwa wachimbaji wadogo wadogo wanachimba hii chuma na kupakia na zinaenda nje, je, serikali inafanya tathmini ya kiasi gani cha chuma kinatoka? Lakini serikali inapokea mapato au maduhuli kiasi gani kutoka kwa wachimbaji wale? Mheshimiwa Spika, nitatoa mfano katika Wizara ya Madini. Miaka ya nyuma Wizara ya Madini ilikuwa imetoa kipaumbele kikubwa sana na guidance kubwa kwa makampuni makubwa ya wachimbaji, ikasahau wachimbaji wadogo. Leo hii Wizara ya Madini imeamua kuwa incorporate wachimbaji wadogo na tunaona namna gani mapato kutoka Wizara ya Madini yameongezeka. Ninaomba pia wizara hii iangalie mfano huu kutoka katika Wizara ya Madini. Tuna wachimbaji wadogo wa chuma wanaochimba na chuma hii inatoka. Itueleze ni kwa nini chuma hii inatoka bila kuchakatwa, ni kwa nini hatujaja na mpango mkakati wa kuwa guide hawa wachimbaji wadogo ili na wao waweze kutuongezea pato. Na Mheshimiwa Waziri katika taarifa yake ametuonesha mahitaji ya chuma yalikuwa kutoka tani 200,000 na sasa tunaenda kwenye tani 100,000, tani milioni 1. Na tuna project kubwa sana za serikali sasa hivi zinazofanyika za kimkakati zinazohitaji chuma. Ninaamini kila chuma iliyoko katika nchi hii tukiitumia vilivyo na serikali ikaangalia kuacha tu katika hii project moja ya Liganga na Mchuchuma ambayo nayo inatakiwa iendelee kufanyiwa kazi, lakini tuangalie na chuma zingine zilizoko katika maeneo mengine ili tusipoteze mapato. Mheshimiwa Spika, nakuja pia katika swala la NDC. Mheshimiwa Spika, hii NDC imeanzishwa zaidi ya miaka 60 sasa katika nchi yetu. Ningependa pia katika majibu ya serikali Mheshimiwa Waziri aje atuambie NDC mpaka sasa ina leseni ngapi? Na leseni ngapi zinazofanya kazi na ngapi hazifanyi kazi? Wapi tumefeli na wapi tunatakiwa kurekebisha ili kusudi tuweze kuisaidia NDC kufanya kazi yake vizuri na iendelee kulipa maduhuli inayotakiwa kulipa katika serikali. Mheshimiwa Spika, ningependa pia Mheshimiwa Waziri katika majibu yake aje atueleze. Tumeona mikakati mingi na kwa hilo nawapongeza ya kuweza kuwakuza wawekezaji wadogo na ndani ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa namna moja au nyingine naweza nikasema bado wizara hii haina wivu na wafanyabiashara wake wa ndani, wizara hii haina wivu na wawekezaji wadogo wa ndani, kwa sababu wawekezaji hao na wafanyabiashara wanapitia changamoto nyingi, na mara nyingi wizara hii imekuwa ikirudi nyuma kuachia wizara zingine ziweze kuwasaidia. Leo hii wafanyabiashara kule nje hata wakipata usumbufu kutoka TRA, bado wizara hii itasema hapana, hayo ni mambo ya Wizara ya Fedha, sisi tunakaa pembeni. Leo hii wafanyabiashara wetu wanachajiwa hela ya kodi kabla ya miezi 6 ambayo ndio takwa la sheria. Wizara hii itakwambia inakaa nyuma, hayo ni mambo ya TRA, mambo ya Wizara ya Fedha. Tunaomba wizara hii ianze kuwa na wivu na wafanyabiashara wake, ianze kuwa na wivu na wawekezaji wa ndani. Wawekezaji wa nje tunawapenda, wanatupa fursa za ajira, wanatupa mapato kama nchi, lakini Mheshimiwa Spika, fimbo ya mbali haiui nyoka. Tunahitaji wizara hii ije na mkakati kama tunavyolinda wawekezaji wa nje, kama tunavyopambana kuhakikisha wanakuja kwa wingi, tuendelee kuwalinda wa ndani ili waweze kumaintain ushindani. Tuwape nafuu za kikodi, tuwajengee mazingira yaliyo salama, ili kesho na kesho kutwa mfanyabiashara katika eneo lake la kazi akiona afisa wa serikali anakuja Wasitishike kama wanavyotishika sasa hivi, waone hawa ni marafiki zao, wanataka kuwanyanyua, wanataka kuwasaidia. Katika hili Mheshimiwa Waziri, tunaomba utusaidie. Lakini kingine Mheshimiwa Spika, nitaka kuishauri serikali. Sasa hivi zaidi ya 70% ya viwanda vilivyoko katika nchi yetu viko maeneo ya Dar es Salaam na Pwani. Je, serikali haioni haja ya kuja na mpango wa kutoa incentive kwa wawekezaji wa ndani na nje ili kuweza kuanzisha viwanda vingi zaidi katika maeneo mengine ya nchi? Baba wa Taifa aliona umuhimu wa jambo hili na ndio maana walianzisha viwanda vingi sana katika maeneo mbalimbali ya nchi, mikoa mbalimbali kulingana na mazao au vitu vinavyozalishwa katika mikoa hiyo. Leo hii viwanda hivyo vingi vimekufa kwa sababu ya ubinafsishaji, na wale waliobinafsisha viwanda hivi, Mheshimiwa Spika, wamekiri wenyewe, hata wengine wameandika vitabu kwamba kuna sehemu walikosea. Sasa serikali inajifunza nini ili kutusaidia kwanza kufufua viwanda hivi, turudishe viwanda katika mikoa mingine ili tuweze kubalance maendeleo. Lakini mimi naamini pia ni hatari sana kwa taifa letu kama tukifanya viwanda vyote viwepo Dar es Salaam na Pwani tu, hiyo ni ngumu sana. Tunatishia kwanza migration, watu wote wa nchi nzima wahamie Dar es Salaam na Pwani, lakini pili maendeleo yatakuwepo kule kuliko sehemu zingine zozote. Lakini pia Mheshimiwa Waziri atatuambia hapa kwamba pamoja na kwamba nchi yetu ni consumers wakubwa sana wa vitu vingi sana kutoka nchi za wenzetu, ni kwa nini makampuni haya makubwa ya manufacturing yanaanzisha franchise na branches zake katika nchi za wenzetu zinazotuzunguka na hawaji hapa kwetu? Lakini pia tulikuwa na sehemu za kuassemble Scania katika nchi yetu, matrekta, viwanda hivyo vimefungwa, vimepelekwa katika nchi za wenzetu. Kuna shida gani katika nchi yetu inayofanya wawekezaji wakubwa badala ya kuleta makampuni haya kuassemble mali zao hapa, inapeleka katika nchi jirani na sisi tunakosa fursa hizo? Lakini pia Mheshimiwa Spika, ningependa sana nishai kuishauri serikali. Tuna uhitaji mkubwa sana wa kuiwezesha TILDO na SIDO zetu kama tunahitaji kwenda katika uchumi wa viwanda. Leo hii SIDO katika bajeti iliyopita ilitengewa 1.9 billion, lakini mpaka tunavyozungumza imepewa milioni 400 tu. Hatuwezi tukafika katika uchumi wa viwanda kama TILDO na SIDO tusipoziwezesha inavyotakiwa. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo naunga mkono hoja.
Asante sana.